Kampuni mbili za mafuta ya Sahara Energy na Addax Energy zimeshinda zabuni ya kuagiza mafuta ya diesel, petrol na mafuta ya ndege yatakayotumika nchini mwezi Oktoba mwaka huu. Addax itaagiza mita za ujazo zipatazo 149,000 za petroli kwa wastani wa dola 14.25 za Marekani kwa mita moja ya ujazo, na Sahara itaagiza diesel mita za ujazo 184,000 kwa wastani wa dola 15 kwa mita ya ujazo pamoja na mita za ujazo 93,000 kwa wastani ya dola 16 za Kimarekani kwa mita moja ya ujazo. Akizungumza mara baada ya kufungua zabuni kwa ajili ya kuagiza mafuta hayo, kaimu mkurugenzi wa wakala wa uagizaji mafuta kwa pamoja Raymond Lusekelo amesema jumla ya kampuni tano, nne za nje ya nchi na moja ni ya ndani, zimeshiriki katika mchakato huo wa zabuni.
Wake mafuta ya mwezi wa tano yanakaribia metric ton 500,000. Mara nyingi tumekuwa hatufiki huko, ni mafuta mengi sana, ni metric ton 495. Ni mafuta mengi sana ambayo yanakuja mwezi Oktoba, lakini ni ishara nzuri kwamba kwa matumizi ya ndani mafuta yatakuwa ni mengi, lakini pia tutakuwa pia tunazihudumia nchi jirani za zinazopakana na Tanzania kwa manunuzi ya zabuni. Mzabuni wa ndani alikuwa ni mmoja tu na yeye amenunua zabuni nne, lakini hizo zabuni zingine zimenunuliwa na zabuni watano ambao ni makampuni yanayotoka nje.
Waziri.